Bwana Yesu asifiwe mpendwa, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini leo utabarikiwa. Kuna somo tumeanza aina ine ya watu wenye dhambi. Hiyo ndio tunaongelea, na ninataka kukufundisha kupitia picha, na ninaamini Mungu atakubariki pamoja nasi. Biblia inasema hivi, mahali tulianzia katika kitabu ya Mwanzo sura 3, ya kwamba dhambi ambayo Adamu na Hawa walikula ilikuwa na sehemu mbili. Ndiposa nimechora moyo wa mtu hapa, nimechora moyo wa mtu nikaweka tunda katikati na nikapasua katikati, kwa sababu ilikuwa na kizuri, saidi ya kizuri na kibaya. Upande huu ni kibaya, upande huu ni kizuri. Kwa hivi moyo wa mtu anazaliwa dhambi hii ikiwa ndani ya mtu, anajua kizuri na kibaya. So tukaona ya kwamba kuna aina ine ya watu wenye dhambi. Namba 1 ni wale wanaofanya mabaya kabisa, mabaya mabaya, hakuna kizuri unaweza ona kwake. Tukaona mtu wa kwanza alikuwa anaitwa Zakayo, ambaye alikuwa na dhambi ndani yake, na dhambi ikazaa mabaya mpaka akapewa jina ya kwamba mwenye dhambi. Yesu alipoingia kwa nyumba yake, waliomjua Zakayo wakanungunika na kusema, Yesu kwani hana akili, anaingia katika nyumba ya mwenye dhambi? Aha. Yaani alijulikana kwamba huyo ni mwenye dhambi. Mapasta, mabishop, mareverend hawangeingia kwa Zakayo kwa sababu ana jina mbaya, ni mwenye dhambi, hakuna mazuri kwake. Kwa hivyo alikuwa na dhambi ndani yake inayotokeza mabaya, mabaya tu ndio inaonekana upande wa kibaya kabisa, mabaya imejaa. Ni mwizi, alibia watu, ni mnyang'anyi, mfisadi kabisa, anaibia watu. So akawa na jina hilo kwamba ni mwenye dhambi, mfisadi. Alikuwa mtu wa kulipisha kodi. Kwa English huku Kenya tunasema mtu wa kanjo kanjo ama sitikanjo. So ndio ilikuwa hali ya Zakayo. Kwa hivyo alikuwa tu na kibaya, ndio kilikuwa na zaa matunda. Upande wa kibaya ndio ilizaa matunda, upande wa kizuri hatuoni kuna kitu. Hiyo ndio ilikuwa hali ya Zakayo. Tukaona mtu mwingine anaitwa mwizi msalabani, naye hivyo hivyo alikuwa na hii tunda, akatokeza mabaya pale msalabani, akitukana Bwana wa uzima, akasema, uliokoa wengine, tujiokoe na sisi utuokoe, badala ya kutubu. Lakini mwenzake akasema, mimi Baba unikumbuke. Na akasamehewa pale pale. So huyu ako karibu na wokovu, hataki kuokoka. Anatukana mtu wa mwenyange mwokoa, anatukana mtu wa kumletea uzima. Akapotea hivyo na dhambi zake, akakufa mwenye dhambi. Huyu anaitwa mwizi msalabani. Wa pili aliitwa mke mzinifu. Mke mzinifu ni ndani ya Yohana sura 4:16. Maandiko inasema kwamba ni mke kisimani. Yesu akakutana naye kwa kisima, akamwambia niletee mume wako. Akamwambia sina mume, sina mume. Naye alikuwa upande huu wa namba 1. Ya kwamba anatenda maovu, mazambi, na jina lake ni mwanamke ni kahaba, yaani kwa mazuri hayumo kabisa. Hata akasema baba zetu walikuwa naabudu kwa hii kilima, yaani ni kanisa la baba zao, lakini yeye haendangi kanisa, hataki mambo ya kanisa, anaachia ile, hiyo ni ya mababa zetu, walikuwa nashiriki ama kuabudu kwa huu mlima. So hawa ni watu wako hapa. Mtu wa nne, kwa hiyo point 1 ni anaitwa Nabali ndani ya Samueli wa kwanza. Nitasimu msomaji anisomee chapitre 25 verset 2 na 3, atashuka hapo nisikie kunasemaje, na atajikaza seme na sauti kubwa tupate kuelewana. Samueli wa kwanza 25 mstari wa 2 nasemaje?
Samueli wa kwanza 25 mstari wa 2 naongoza usomi kwa jina la Yesu Masia.
Amen.
Na kulikuwa mtu mmoja kwa Maoni aliyekuwa na mali kwa Karmeli.
Ndiyo, alikuwa na mali nyingi huyu mtu,
Mtu yule alikuwa mkubwa sana,
alikuwa mkubwa kabisa.
naye alikuwa na kondoo 3,000 na mbuzi 1,000.
Ndiyo, ndiyo,
Naye alikuwa akikatia manyoya ya kondoo zake kwa Karmeli.
Ndiyo.
Na jina la mtu huyu alikuwa Nabali,
Jina la mtu huyo alikuwa Nabali.
na jina la mke wake Abigaili.
Ndiyo, Abigaili ndio mke wake.
Na mwanamke alikuwa mwenye akili njema na uso mzuri,
Aha, mke alikuwa mwenye akili njema na uso mzuri.
lakini mwanaume alikuwa hana adabu,
Mwanaume alikuwa hana adabu tena,
tena mwovu katika matendo yake.
tena mwovu katika matendo yake, anaitwa Nabali, yaani muovu na mbaya. Achia hapo mama. Nabali naye alikuwa upande huu, hana kitu kizuri, anatokesha tu mabaya mabaya mabaya. Huyu Nabali ni yule aliyetukana Daudi. Daudi anatuma wafanyakazi, akamwambia mwende mkamwambia Nabali anipe wafanyakazi wake wanisaidie. Unaona sasa eh? So walipofika kwake aliwatukana, akasema yule bwana, yaani hajali kusema ni nani anamtumia wajumbe, hataki kujua ni mfalme na yaani anadharau kila mtu, yeye ni mbaya kwa kila mtu. Nabali wote wako upande huu. Hiyo ni grupe ya kwanza. Watu wa pili wanatenda kibaya na kizuri, wanachanga kibaya na kizuri. So kwa upande wa kibaya anaweza kuwa mtumishi, anaweza kuwa anatoa sadaka, anaweza kuwa mwimbaji, anaweza fanya mabaya. Na kwa upande wa kizuri anafanya kizuri. Yaani upande wa kibaya anaweza zini, anaweza iba, anaweza ua, anaweza fanya mabaya ya kila aina, lakini upande wa kizuri nayo ni mkarimu, anaweza saidia wajane na mayatima, anaweza jenga kanisa, anachanga yote mawili pamoja. So grupu ya hawa watu, kuna mtu anaitwa Kaini na Abeli. Alikuja na sadaka kanisani, akatoa sadaka kanisani, lakini akakasirika wakati Mungu amemwambia sadaka yake haikubali. Akakasirika upande wa kibaya, akaua ndugu yake upande wa kibaya, na Mungu akamuuliza, jamani, umefanya nini? Ndugu yako yuko wapi? Akamnigia Mungu na kumutusi, kwani mimi ni mchungaji wa ndugu yangu? Yaani hajali upande wa kibaya, anakasirika, anaua na ananiganiga, ananigianigia Mungu. Upande wa kizuri ametoa sadaka, amekuja kuabudu, ameimba nyimbo za sifa, lakini mwenye dhambi anayechanga mambo mawili. Hapo kuna mwingine anaitwa mke mwenye dhambi, naye anapatikana hapo. Naye ni yule aliyekuja wakati Yesu ameingia kwa nyumba, akakuja na marasi, akakuja kutolea Yesu na marasi, akaimwanga kwa miguu yake, akapanguza na nywele zake, akamnawisha na machozi,